Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu hapa wa Januari, lakini pia mwaka huu hapa wa 2020, nipende tu kukushukuru lakini pia kuendelea kutufuatilia wewe mtazamaji na msikilizaji wa Voice Kitaa TV. Nikwambie tu kama hujasubscribe na kuwa mwanafamilia wetu, basi wakati ni wa kwako kuweza kufanya hivyo. Kama ambavyo tunakumbuka siku ya jana, basi ilikuwa ni derby ndo tunavyoiita, kwa kuwa ni mchezo ambao unakuwa na hari sana katika ardhi hii hapa ya Tanzania. Katika vilabu vyote vilivyopo Tanzania, basi vilabu ambavyo vinatazamwa na vina mashabiki wengi kwa hapa Tanzania basi ni Simba pamoja na Yanga, ukiachana na Azam na timu zingine. Lakini wanapokutana Simba pamoja na Yanga, basi kunakuwa kuna hari kubwa sana Tanzania nzima, wanaofika uwanjani, lakini pia wanaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kwenye televisheni vyao, radio na vitu vingine kama hivyo. Basi mimi niko hapa kuendeleza kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana kama ambavyo tulishuhudia. Kama ulishuhudia ukiwepo uwanjani, kama ulishuhudia ukiwepo nyumbani, basi pia utakuwa uliweza kushuhudia na kuona ni nini hasa kilitokea jana mara baada ya Simba pamoja na Yanga kutoka suluhu ya mabao 2-2. Sasa mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ilimalizika huku timu zote zikichoshana nguvu baada ya kutoka sare ya mabao 2-2. Simba ndiyo basi ilikuwa timu ya kwanza kupata bao kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa Meddie Kagere dakika ya 42 baada ya kushikiliwa na Kelvin Yondani ndani ya 18 ama ndani ya boksi, bao ambalo limedumu kwa kipindi chote cha kwanza. Mara tu baada ya kipindi cha pili kuanza dakika ya 46 tu, Deogratias Kanda akaiandikia Simba goli la pili, hali ambayo iliwalazimu Yanga kufunga na kusaka bao kwa udi na uvumba. Dakika ya 3 tu baada ya Mapinduzi Balama akaiandikia Yanga bao la kwanza kabisa, huku Banka akiandikia Yanga bao la pili na la kuwasawazisha kunako dakika ya 53. Hadi dakika 90 zinamalizika, basi ubao unasomeka Simba 2 Yanga 2. Lakini Yanga ilifanya comeback moja ya matatizo, tuache ushabiki, basi Yanga waliweza kufanya vizuri na kuweza kurejesha yale mabao 2-2. Mechi ya watani wa jadi ya Simba na Yanga ilipomalizika tu huku timu zote zikiweza kuchoshana nguvu, basi kwa mabao hayo 2-2, Simba ilikuwa ni timu ya kwanza kama ambavyo tunajua kupata ushindi huo wa mabao 2-2. Lakini comeback ambayo waliweza kuifanya Yanga ilikuwa ni moja sana ya kibabe, kwani dakika 45 za mwanzo walionyeshwa kuchoshwa sana na Simba. Simba ilikuwa imemiliki mchezo mpaka wanamaliza dakika 45 za kwanza wanatoka kifua mbele, huku basi wakiwa wameweza kufunga mabao ama kufunga bao moja, bao ambalo lilisababishwa kwa mkwaju wa penalty mara baada ya Meddie Kagere kushikwa na Kelvin Yondani. Kama ambavyo wengi wanaamini ni tabia ya Kelvin Yondani kufanya hivyo, basi aliweza kufanya hivyo na akili kubwa ambayo Meddie Kagere anayo, uwezo ambao Meddie Kagere anao, basi ile pale pia alitumia akili ambazo kama tulivyoweza kuziona, kama uliweza kufuatilia, ile pia inastahili pongezi kwake, japokuwa haikuwa inastahili kuwa penalty na vitu vingine kama hivyo, lakini uwezo wa Meddie Kagere kiakili na kimwili basi ulisababisha Simba kuweza kupata penalty kupitia kwa referee Ruki, ambaye basi aliweza kutoa penalty katika dakika zile pale za ya 42 katika kipindi cha kwanza. Wameondoka, wamerudi mapumziko, hawakufanya mabadiliko, lakini baadaye mabadiliko yaliweza kutokea ambapo mara baada tulipoona HD Hassan Dilunga kuingia mchezoni, basi mimi ndo naweza kumuita ni man of the match kwa siku ile ya jana, mara baada ya kufanya vizuri, alionyesha jitihada mara baada ya wachezaji wote wa Simba pamoja na mashabiki zao kuweza kukata tamaa, lakini Dilunga alikuwa anaonyesha kwamba anajua hii hapa ni sare na anatamani basi kuokoa ile sare isiweze tena kutokea na mambo mengine kama hayo. Sasa mimi niseme tu nitoe pongezi kwa Simba pamoja na Yanga, lakini pongezi nyingi ziwafikie Yanga kwa kuwa sio kazi ya kawaida sana kuweza kuifunga Simba, lakini pia Matokeo ambayo Simba waliingia nayo mkononi yamewagharimu kama ambavyo imeonekana. Waliamini kwamba watatoka na pointi tatu muhimu mbele ya watani wao wa jadi, lakini Yanga waliingia uwanjani kupambana na wakijua wanakutana na nani, na waliweza kuiheshimu Simba, hatimaye wanagawana pointi, japokuwa Simba inaendelea kubakia kileleni pale juu ikiwa ina pointi zake basi 35, lakini inaendelea kubakia pale kileleni, huku ambaye yupo mkiani basi akiwa ni Singida United, lakini Yanga na wenyewe wamepanda kwa nafasi moja na kufika paka pale nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 25. Mimi nitoe pongeze, lakini pia kumbukwe Yanga wana viporo vya hapa na pale, japokuwa sio vingi, hata wakilevo basi bado hawataweza kuwakutia Simba. Pongezi kwa Yanga kuweza kumlazimisha mnyama kugawana pointi kwa siku ile ya jana kwenye debi ya kibabe ya hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa Afrika basi, Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla, tukichukua debi zote basi ambazo zinatokea Afrika, basi Simba na Yanga huwezi kuikosa kwenye tano bora katika debi za Afrika kwa ujumla, kwa kuwa ni michezo ambayo basi kwa siku ya jana tunaamini hata waliopo nje ya Tanzania walikuwa wamekaa kitako wakifuatilia kabisa mapambano haya yaliyokuwa yakiendelea baina ya Simba pamoja na Yanga. Bao la pili basi kwa upande wa Yanga lililofungwa lilikuwa lina mkanganyiko kidogo kwamba alifunga lile bao alikuwa ni Banka ama alikuwa ni Shabalala aliyejifunga, lakini ukweli ni kwamba jitihada za Banka zilisababisha Shabalala ndiye alimalizia ule mpira na goli basi lile tunalihesabia ni la Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, kapteni wa mchezo wa siku ya jana kabla ya John Raphael Bocco kuingia mchezoni. Lakini jitihada ambazo alizifanya Banka basi kunako mchezo huo hapo zilipelekea mpaka mpira ule wa mwisho basi anaenda kuugusa Shabalala na unaweza kufanya level pale uwanjani, wanakuwa level kuanzia mashabiki, wachezaji na kila kitu, wanaenda level na kuwazima Simba kama ambavyo mlivyoona walizimwa kisawasawa, kwa kuwa mara baada ya kuwa kifua mbele Deogratias Kanda kutupia bao la pili la kiufundi zaidi, basi ikaonekana kwamba Simba wenyewe ndo wababe, lakini dakika tatu tu, ndani ya dakika tatu Yanga wakafanya level. Mimi nasema ongera nyingi kwao, kusawazisha ndani ya dakika tatu sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo mimi acha niseme kwamba pongezi zaidi ziwaendee Young Africans kwa kile ambacho waliweza kukifanya siku ya jana. Kutokana na matokeo hayo mbalimbali, basi maoni ya wadau mbalimbali yameendelea kutokea hapa na pale, lakini pia kama ambavyo tunakumbuka na tunamjua vizuri msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, huwa aishiwe. Watu wengi walitamani kuona ni nini atakisema, lakini kitu cha kwanza ambacho aliweza kukisema basi aliona kwamba aliposti matokeo yaliyosomeka kwa level ya 2-2 na akasema kwamba anawapongeza sana Yanga kwa kufurahia sare ambayo kwao wao ni ushindi. Hayo ni mambo ya Manara kama ambavyo tunajua, lakini kwa siku hii hapa ya leo aliweza kuposti mashabiki walivyokuwa wamejaa na kujaza uwanja wa Taifa. Ukweli ni kwamba uwanja wa Taifa jana ulijazwa na robo tatu, basi ilikuwa ni Simba Sports Club, ni rangi nyeupe na nyekundu ndizo ambazo zilitawala uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa. Sasa Manara aliamua kuposti mashabiki na kuweza kuwashukuru, kisha akasema asanteni sana mashabiki wetu kuja kwa wengi jana kuwasapoti wachezaji wa klabu yenu. Mmetimiza wajibu wenu, najua mmeumia kwa sare ya jana na lakini msijali, nyie ni wakubwa mno na ndiyo maana wenzenu wanafanya sherehe kwa ile draw. Ni sawa na siku ya Madrid itokee sare na Mnyela United. Nini unategemea? Ndicho ambacho aliweza kukisema Haji Sunday Manara kwa siku hii hapa ya leo, na kuwashukuru mashabiki wote ambao waliweza kutokea pale katika viwanja vya Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini ni nini ambacho hasa Yanga wenyewe walikisema na nini ambacho Yanga waliamua kukisema mara baada ya gemu hiyo hapo? Basi mimi acha nikuache basi kidogo usikilize ni nini ambacho Aliweza ni tamko gani ambalo wameweza kulitoa Yanga mara baada ya kumalizika kwa Dar Derby siku jana Januari 4, basi imeingia tena kwenye orodha ya historia zingine ambazo zinaendelea kuwekwa mbele ya vilabu hivi viwili vya Simba pamoja na Yanga. Historia hiyo hapo basi imeandikwa jana Januari 4 mwaka 2020, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kukutana kwa mwaka huu hapa na kwa msimu huu hapa 2019 2020. Tamko rasmi ambalo limetolewa na Yanga, mimi nakuacha nalo na nikusihi tuendelea kutegea sikio lako hapa na sisi Voice Kitaa TV ili kuendelea kupata undani zaidi wa habari zingine kadha wa kadha. Kwa niaba ya Johnny Martin, Sports Lady Ray Kavishe, na kuacha na tamko rasmi kutokea kwa klabu ya Yanga.
Yeah, kwanza niseme nishukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata matokeo kama haya kwa sababu ndio amepanga. Tulitarajia tungeweza kufanya vizuri zaidi ya hivi, lakini ndio imekuwa hivyo na sisi of course tunapokea. Mchezo kusema kweli ulikuwa mgumu sana na tumecheza na timu ambayo iko pamoja muda mrefu na sisi ndio tunajaribu kujenga timu yetu, na mtaona kwamba kuna wachezaji wachache ambao leo ndio wamecheza first time na tumejaribu kurecover kwenye gaps ambazo tumezi katika kipindi cha dirisha dogo. Lakini niseme ni game ambayo of course kuwa 2-0 down tulikuwa tuna wakati mgumu sana kipindi kile, lakini tukajaribu kuongeza nguvu kwa sababu anything can happen, na tulijua kwamba weakness ya wapinzani wetu inakuwa katika fitness na mpira ni fitness. Sasa mpira ukiwa na tactic peke yake au technique peke yake bila kuwa na fitness huwezi kucheza mpira. Sasa tumekuwa na of course wakati mgumu, tumecheza na timu ambayo naamini kwamba ndio inaongoza kupata penalty. Kwa hiyo penalty walikuwa wanazipata nyingi kuliko timu nyingine. Kwa hiyo it's not easy. Sisi kusema kweli vijana wamejitahidi na matokeo tume respect na tunarudi tena kujipanga na mashindano mengine. Lakini game kusema kweli ilikuwa tough. Tumeweza concede magoli mapema sana, especially goli la kwanza ambalo lilionekana wazi kabisa penalty ilikuwa inatafutwa. Kama mnakumbuka, kuna vipindi viwili vitatu wachezaji walikuwa wanaanguka chini pale wanatafutia cause. Kwa hiyo amepata cause akapata penalty. Ndio hayo ninayosema kwamba kuna timu ambazo zinakuwa zinaongoza kwa ajili ya kupata penalties. Sasa sisi hatuwezi kushangaa nao kwa sababu kila timu imekuja kivyake katika ligi. Yeah. Tunacheza kwa intervals. First half ilikuwa tabu kidogo kwa sababu tulikuwa tunapoteza mipira mingi, especially katika defensive midfield. Tulikuwa tunaipoteza mipira kiurahisi na tukipoteza kwa sababu tunaipoteza katika zone yetu, akipata wao wanakuwa na advantage zaidi. Kwa hiyo tukarudi kipindi cha pili tukajaribu kurekebisha na tukajua kwamba lazima tuongeze power katika pressing. Ndio maana utakuta kwamba kipindi cha pili baada ya kufanya changes zile tukaongeza nguvu zaidi na tukaweza kufanikiwa kupata goli mbili. Wamejitahidi. Haruna ana experience na ametusaidia sana katikati na amekuja of course ametrain 2 days, na ndio maana nasema kwamba sisi hatuja train kama wenzetu ambao tumecheza nao, wako muda mrefu, wako pamoja. Kwa hiyo naamini kwamba katika siku tutakazokuwa tumekaa, baada ya muda sio mrefu tutatengeneza timu moja ambayo itakuwa ni bora kuliko pengine timu zote za Premier League. League sisi hapa kwa sababu hiyo ni issue ya personal. Ni mchezaji mzuri, amekuja amejaribu na mmemuona na ataonekana, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unaonekana hadharani. Kwa hiyo we believe kama is a good player na akipata nafasi kwenye mechi nyingine pengine ndogo anaweza kufanya vizuri zaidi alivyofanya leo. Kufanya mabadiliko ya timu ni kama gambling. Sawa, unaweza kumuingiza mtu aliyetoka ni bora kuliko aliyoingia. Sasa kwa namna ambavyo tulikuwa tunaona wakati matatizo yanajitokeza, huwezi kumtoa mtu immediately. Lazima unampa time, unampa marekebisho. Asipokuwa sasa na, kama atakuwa anaendelea pengine amekuwa amepanic. Na leo ukimwangalia mtu kama Makame alikuwa amepanic, sio kawaida yake hivi. Kwa hiyo sasa kwa sababu nakuwa kuna makosa pale na wenzetu walikuwa wanayatumia, ndio maana tukaamua kufanya substitution katika muda ule.